Aisee, mimi niko vizuri kabisa. Cha kwanza nijitambulishe, naitwa Malaika wa Simba, nafahamika. Kila kona ukiuliza tu Malaika wa Simba ndio balaa la Simba. Na ndio maana huo msemo waishi mpaka ishe, ili ni balaa ni la Malaika wa Simba. Yeye ndio mtoa hoja ya maneno makali katika nchi sasa hivi.
Lakini leo chupu chupu Malaika bwana wameshindwa kufanya kazi dakika 90 mpaka goli limekuja kuamuliwa kwa mkwaju wa penati. Shida ni nini?
Alafu tafsiri ya mkwaju wa penalti ni maana ni mashambulizi makali ambayo Simba Sports Club ambayo ameyafanya. Huwezi kupata penalti pasipokuwa na mashambulizi makali ya timu ambayo unayefanya.
Penati wanasema ile ni ya mchongo ya kudondoshwa, mtu yuko peke yake kabisa.
Neno kudondoshwa maana yake ni kadondoshwa, sio kadondoka. Angekuwa amedondoka tungesema neno mchongo, lakini kadondoshwa maana yake kamzuia asiende kufanya shambulizi la kufunga. Maana yake ni penalti halali. Mtu yoyote anasema ile sio penalti ya halali, huyo mchunguzani vizuri, huyo atakuwa mshabiki wa Yanga. Yes.
Oh, Yanga mwenyewe anakusikia pembeni yako.
Na ndio maana nimesema kwamba mtu yoyote yule akisema ile penalti ni penalti ya mchongo, huyu atakuwa mshabiki wa Yanga, sio mshabiki wa Simba Sports Club.
Sawa bana, ile ni penati ya mchongo au penati halali?
Kwa bahati mbaya sana sikuiona kwa karibu kwa sababu nilikuwa kwa upande huu wa JK huko ambapo alikuwa JKT, nilikuwa kwenye goli la Simba. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni kwamba Simba kapata goli la penati. Kwanza kwa sasa nifunge kwa kusema hapo Simba kapata goli la penati, maana yake mpira umepoa, ndiye ameuweka chini akaufika, akaupiga, akaufinya, akaupiga nyavuni. Kwa hiyo Simba mara nyingi inashinda kwa magoli ya penati au kwa kuongezewa dakika nyingi sana. Tunatakiwa tuangalie sana, nitakuja kuangalia kwa preview, mtaangalia ni dakika ngapi kama ya 90 na ndio anapata magoli haya. Kwa hiyo muda mwingine marefa wanaochezesha mpira pia nao na waheshimu, lakini tusio tunazibeba sana hizi timu kwa sababu ya kuzitafutia ushindi kama ni kuzibeba. Kwa hiyo tutakuja kuangalia uhalisia wa jinsi tukio lilivyotokea. Kama lilikuwa ni tukio la kihalali basi liwe halali, lakini mara nyingi kwa mimi ninavyoona, hata kama ingekuwa ni Yanga, unapokuwa unapewa muda mwingi sana kucheza ili upate ushindi, nayo inakuwa haipendezi. Game ilikuwa ni nzuri leo, Simba wameucheza mpira mzuri, nimemwona Elie Mpanzu amecheza vizuri, ana stamina, yuko vizuri, lakini JKT wali defense sana, waliingia katika mchezo wa kudefense na walifanikiwa. Mimi nafikiri walifanikiwa kwa sababu ile goli lilipatikana dakika ambazo ni za mwishoni kabisa, zingine zilikuwa zimeongezwa 95.
Dakika 95.
Sasa
Dakika 95, ziliongeza dakika 6 leo kama ulikuwa ufahamu. Ziliongeza dakika 6 na goli limepatikana dakika 95. Alafu unaposema Elie Mpanzu, anza kusema ni Ngariba Elie Mpanzu.
Anajitahidi kwa level ya wachezaji wa Simba, anajitahidi. Kwa sio kwa level ya wachezaji wa Yanga. Kwa wachezaji wa Simba wanafurahi, wamejitahidi.
Bana, kutoka kwenye goli 5 mpaka kwenye goli 1 la dakika za jioni, goli ambalo wana Simba wote mnatoka jasho, na maana leo ni suluhu kweli leo.
Kwanza neno goli tano huwezi kuifunga kila timu. Sawa. Na mchezo wa goli tano ni mchezo wa mistake. Tumecheza na timu ambayo ni wale Kagera wamejichanganya tukawapiga goli tano na uwezo wao, tukana uwezo wao. Lakini leo tumecheza na kwa sababu lazima mfahamu Kagera yeye yuko nafasi ya tatu kutoka chini. Ni baada ya wao nani hao ambao wa pili ni Prison wa jana wale.
Ina maana unataka kusema kwamba unamaanisha mmepiga bomu mochwari?
Yaani pale wale nimewafunga goli tano, lakini siwezi kusema kwamba zile tano ambazo nimewafunga kwamba nimewafunga timu ambayo iko vizuri, hapana. Sawa. Lakini leo nimecheza na timu iko nafasi ya 8 kama sikosei. Na wale ndio timu ambayo ina magoli machache ukimwondoa Simba ya kufungwa. Ana magoli 7 na hili goli jumla goli la 8. Yuko nafasi ya 8 na ameruhusu uwanjani kwake kwenye goli lake ni goli 8. Kwa hiyo wako sawa sana. Ni timu ambayo JKT ni timu ngumu kuifunga na ni timu nzuri katika kuzuia. Na ndio maana nikawaambia kwamba Simba aishi mpaka ishe. Na neno ubaya ubwela kidogo kidogo wana Yanga wanaanza kuelewa tafsiri yake ni nini. Neno hili mwanzo wakati tunatoa walijua ni neno la kawaida. Tunamalizia mechi ya Yanga. Hapana, maana yake kwamba ubaya umerudi, kwamba ulipo na sisi tupo. Tunahakikisha Simba kila mechi tunatoka na alama 3. Na hii mechi tuliwaambia, mimi nimwambia, mimi huyu ndiye nilizimia mimi. Ilipofika dakika 93 nikazimia. Yes. Ile kuzimia sio nini, nilizimia kwa ajili kwamba kidogo kwa malaika nilipaa. Nikaenda kuuliza kwa nini goli halipatikani.
Hadi Malaika anazimia.
Yes, nilizimia iliko lengo ni kupaa kule. Kwamba binadamu ndio nimezimia, lakini kumbe nimepaa. Si umeelewa? Na kuja kurudi duniani tayari penalty. Huyu ndo amenistua huyu. Sawa. Penalty nikasema basi shughuli imeisha, goli 1.3 inatosha. Huyu alisema au anakosa, nikamwambia haijawahi tokea katika nchi hii.
Penalti akapewa awa akakosa. Na ni kweli amechukua ameweka wa.
Bwana tumalize. Kesho unacheza mtani wako huyu, unategemea adondoshe pointi kwenye mechi yoyote, anakusanya pointi zake tatu. Bwana, kuna uwezekano wa kupanda pale juu pale kileleni?
Kwanza ni tunasikitika kwa sababu tunakosa usingizi. Kwa sababu mtani yeye anacheza avzeni sisi tunakuja tunalipiza na katushinda tayari pointi moja. Mimi leo nilikuwa ninashangilia na ndugu yangu hapa Shetani, tumeshangilia sana upande wa JKT tukijua kwamba tunatoka draw, hii mechi ni pacha ili tuweze kuwapunguza nini, tuweze kuwapunguza pointi. Lakini bahati mbaya mtani naye kidogo anazidi kuimarika kikosi chake, anatupa pressure kwa sababu leo sasa sisi hatulali, tunachukua SGR ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaingia zetu Dodoma. Lakini huko kwenye SGR usingizi hautapatikana kwa sababu tunakuwa hatuna uhakika kwamba hizi pointi tatu kama tunaweza tukazipata, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo unachezwa mpaka uchezwe ndio utapata matokeo. Kwa hiyo tushamuona mtani ana pointi 30 ngapi sasa hivi, inakuwa 30 ngapi na 37, sisi tuna pointi 33 maana yake 3.
34. Unataka ukicheza kwa sasa 6.
Ametushinda pointi moja, ina maana kwa mchezo kwa sasa hivi ametushinda pointi 4. Kwa hiyo tunazitafuta pointi 3, ni changamoto kiukweli. Ni changamoto kwa sababu tayari kashatushinda pointi na mchezo kashinda. Kwa hiyo kama wapenzi wa soka kiukweli hapo ametupa changamoto. Tunaenda kucheza mchezo wa kesho, tunatakiwa tushinde.
Mimi nitoa ahadi.
Bwana, ahadi ya nani?
Ahadi ya mechi ya kesho ya ndugu zangu. Hapa niko na shetani wa Yanga. Maana ushetani haiko sawa. Na sawa najielewi. Anajua shughuli yangu, ni balaa langu zito. Natoa ahadi mbele yake, asikie. Sawa, natoa ahadi.
Ahadi gani hiyo?
Kesho pale Dodoma, Yanga akipata ushindi wa alama tatu. Akipata ushindi wa alama tatu. Sawa. Mimi shetani wa Yanga huyu, sawa, na huyu Pacome. Unaona Yanga wote, sawa, wachukue misumari ya jahazi. Wachukue misumari ya jahazi, sawa, wanivue nguo zote buu, nibaki kama nilivyozaliwa, alafu nikapigiliwe katika sehemu yote wanataka hao, kama pa Jangwani pale wakanipigilie, sawa, ili niteseke kama Yesu alivyoteseka.
Wananchi hawana jambo dogo ujue.
Hii ahadi yangu hiyo. Ahadi yangu hiyo, wachukue misumari ya jahazi, ndio misumari mirefu kuliko misumari yote dunia hii, sawa, wanipigilie nikiwa uchi wa mnyama kama Yesu alivyosulubiwa, nife kwa mateso.
Bwana, ahadi ngumu ngumu zile unazoahidi wewe zile zimemkuta huyu.
Wewe usipende matatizo matatizo wewe.
Yeah.
Usipende matatizo matatizo.
Mwache, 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 mwache.
Mwache usimnyonge, ngoja, ngoja.